Bwana, hapa ni Sokoine, huku tunasalimiana hivi, twambombo, nasema tununu, twambombo.
Tununu.
Kumbe umekariri. Nazungumza na Aggy Simba, shabiki kindakindaki. Bwana, wanasema msifie mtu kabla hajaondoka duniani. Tafuta mashabiki wote wa mpira wa Tanzania, yule mwenye followers wengi Instagram, utakutana na Aggy Simba, zaidi ya followers 600,000. Umepataje hawa?
Nafikiri ni juhudi, watu wanaona unachokifanya, unafanya kitu real. So unajua watu wengi wanapenda kile kitu ambacho mtu anakifanya na unakifanya kwa mapenzi, wanaona popote pale ambako timu yako inakuwepo upo unajitokeza, una support na nini, so ni mapenzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo na nawashukuru pia followers wangu wote.
Shabiki mwenye followers wengi, niambie hapa uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine anatua Simba mnyama hapa majira ya saa 10 kucheza na Prisons. Unadhani mchezo unakuwaje?
Mchezo wetu utakuwa mgumu sana kama unavyojua, pia Prison huwa wakiwa nyumbani kwao wamekuwa wakitukamia sana na tumekuwa tumepoteza game karibia nyingi tukiwa katika viwanja vyao vya nyumbani, sio hapa Sokoine wala sio kule Sumbawanga. Kwa hiyo tulikuwa tuna bahati mbaya katika viwanja vyao vya nyumbani. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba mchezo ni mgumu na nafikiri kwamba tumejipanga kwamba tuje tupate ushindi siku ya leo, japo mechi ni ngumu, lakini kama unavyojua tangu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu tumekaa pale juu. Kwa hiyo na raundi hii pia pale juu kutamu sana. So tunatamani na pia leo tushinde ili tuweze kukaa pale juu. Kwa the way kikosi chetu kilivyo, naamini wachezaji wetu wanajua nini mashabiki tunataka. Tunataka furaha, tunataka tupate ushindi. Kwa hiyo naamini kwamba leo tutapata ushindi na tutaendelea kukaa pale juu.
Memsikia Benjamin Asukile, nahodha wa Tanzania Prisons, akwambia mimi simjui Moses Phiri, simjui kabisa, hamjui, hamfahamu, mwenye magoli 4, top scorer wa Simba mpaka hivi sasa.
Inawezekana kweli hamjui, siwezi kumbishia na kuongea ni kawaida yake. Na kwa kweli kwanza mimi naweza kusema yeye azungumze kama anavyozungumza, lakini sisi tunachojua ni kwamba tunakuja kupambana na Tanzania Prisons, na Tanzania Prisons ya msimu uliopita sio Tanzania Prisons ya msimu huu, na pia msimu huu sisi tunataka kwenda kupata ubingwa wa Tanzania. Kama unavyojua kwamba msimu uliopita tumeweza kupoteza. Kwa hiyo malengo yetu makubwa ni kucheza mechi na kupata ushindi. Haijalishi yeye anamjua nani wala anamjua nani, kwa sababu Simba mtu yeyote yule anakufunga, sio Phiri, sio Chama, sio Sakho, sio nani, yoyote yule anaweza kukufunga goli. Kwa hiyo yeye asiwafahamu, atawafahamu uwanjani pale ambako nyavu zake zimetikisika.
Anafahamu uwanjani. Sawa, amerejea Joash Onyango Achieng kitasa kweli kweli. Amerejea kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kukosekana kwa muda fulani. Niambie umejisikiaje kumuona Onyango is back?
Mi kwangu mimi Onyango kwanza ni mchezaji ambaye amecheza Simba kwa mafanikio na ni mchezaji ambaye alikuwa tegemeo, ni kisiki na ameitumikia klabu yetu. Tunajua uchezaji wake, tunajua mafanikio yake, tunajua the way anavyoipambania klabu yetu. Kwa hiyo kurudi kwake si kwetu ni furaha. Kwa hiyo tumefurahi kama mashabiki kumuona amerudi, na pia tulikuwa tunasikia maneno maneno kwenye mitandao na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa haitufurahishi. Tunatamani klabu yetu iwe na unit, tuwe na wamoja na tufanye kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa yeye kurudi kwetu sisi ni furaha na tunaamini kwamba tutaendelea kupata ushindi na maybe anaweza akatumika akacheza, aendelee kuitetea Simba, aendelee kuipambania Simba. Kwa hiyo kurudi kwake kwetu sisi mashabiki ni furaha na tunafurahia timu yetu kuwa pamoja.
Lete Mgunda, lete mzungu, Mgunda na mzungu hapo leo wote hapa Mbeya. Watu wananiambia, nimezungumza na mashabiki wengi wananiambia bwana mzungu leo akiwekwa anatupia, akiwekwa. Wengi wana imani hiyo. Aggy, imani yako ikoje hapo?
Kwanza Dejan ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri na kwa kweli hata ukiona akiwa anacheza ni mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye nafasi, akipata mpira wake yani kupoteza hata ile pasi ni kitu kigumu sana. Unajua kuna watu wengine kwa sababu mzungu ametrend sana na amezungumza, yani kila anachofanya mzungu lazima watu wanataka kiwe tu ni kizuri. Kama unavyojua amecheza mechi mbili na amecheza dakika 27 tu, lakini ana goli moja. Kuna watu ni mastriker, ni mastriker kwenye timu zao na huu mzunguko wa nne, lakini hawajawahi kufunga hata goli moja.
Una takwimu?
Mzungu ni mchezaji mzuri, sema tu ni kwamba hapati nafasi ile ya kucheza, lakini kama atapata nafasi, kwangu mimi namuona ni mchezaji mzuri na anaweza kuipambania Simba yetu. Kwa hiyo akipata nafasi Akatumika akacheza, basi itakuwa vizuri zaidi. Na kuhusu Mgunda, mi kwa kweli
Pep Guardiola mnene.
Mgunda mi kwanza nimpongeze, ni kocha msomi, ana leseni za CAF, amekamilika kabisa.
Mambo ya usomi amekujaje?
Sasa umeona mkocha mzawa anaweza kusimama kwenye benchi la Simba. Kwanza nimpongeze Mgunda kuisimamia Simba, kukaimu kuwa kama kocha mkuu pale Simba ni kitu kikubwa sana kwa kocha ambaye ni mzawa, kwa sababu kama unavyojua Simba ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa. Kwa hiyo wewe mzawa Mtanzania unaposimama pale, kwanza sisi tunampongeza na kwanza tunajivunia pia kuona kama kuna Watanzania ambao wana vyeti ambavyo vimekamilika wanaweza kusimama wakaweza kufundisha timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo nachotaka kusema tu kwa makocha wa Tanzania sasa hivi ni wakati wao na wao watoke waende kufundisha nje ya Tanzania. Tunaona makocha wengine wanakuja kufundisha kwetu, lakini hatujaona makocha wetu wakitoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunatamani kuona makocha wetu pia wakifanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze Mgunda na naamini kwa wakati huu ambako anakaimu atafanya vitu vizuri na vikubwa, na leo tutafurahia pia ushindi hapa Sokoine.
Bwana, nikutakie kila la heri. Tukutane ndani huko.
Asante sana.
Fresh. Aggy Simba nimemalizana naye. Kwa heri na wewe ambaye umenitazama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.